Barabara kabisa, karibu tena, tunaendelea. Nafikiri tumesalia na dakika kama 10 au 15 hivi kabla ya kukamilisha.
Naam, anasema ni dakika 10, lakini kwa sababu Gideon alikuwa ametaja ili swala la wanaume kujiua, takwimu za dunia kuhusu kujitoa uhai zinaonyesha kwamba visa vya wanaume kujitoa uhai ulimwenguni ni mara mbili zaidi ya wanawake.
Karo anaelezaje?
Kwa hiyo kupata mwanamume mmoja na mwanamke mmoja anapojitoa uhai, wawili wanaume wanajitoa uhai, na ni kwa sababu ya hilo swala la kutozungumza.
Wawili washajitoa hai bila shaka. Victor, tulikuwa tumeachia tukupe fursa wewe kwanza.
Mimi kwanza ningependa kusema hivi, ni ya kwamba namba moja, jipende kama mwanaume. Jipende. Biblia yasema kwamba mpende mwenzako unavyojipenda. Siwezi kupenda kama sijipendi. Namba mbili, ningependa kwamba be faithful as a man. Yeah? Kile ambacho kama unapenda mwanamke ama upe peace na atakuwa ama. Yep. Build it on God and teamwork. Yep. Number three, ningependa wewe kama mzazi have time for your individual child. Don't just raise up a happy kid, raise up a responsible kid and groom your child in the ways of God. Number five, ningependa have time for your collective kids. This is where the problem is. Nikikuja kwa ile swala ambalo tulikuwa tunaongea. Because wazazi wengine, you treat one kid superior than the other. And that is where sibling rivalry comes from. And sometimes ask your kids, what do they hate in you as a dad or as a mom? Because ukienda hata kanisani ukiomba wanasema huyu tafadhali angekaa nyumbani aache kutupigia kelele. Unapata? Yep. Sometimes refresh on how your kids see you, where you do wrong as a parent. Yep. And let us also check on the old men. And this is what I'll say, what you were saying. Wanaume kutoongea. Nitakubaliana naye kwa asilimia kidogo, asilimia kingi nitakataa naye. Si kwa kitu yote mbaya. Sisi wote hapa tunaongea. Ama tu sisi ni bubu. Sisi wote tunafungua vinywa vyetu, eh? And watu wengi hawajui ya kwamba talking is a therapy. Hiyo kubugia pombe haitakupea. Wanaume wengi hiyo ndio kitu wanatafuta. Kwa Kiingereza we call it saya. Unaenda kuitafuta kwa wanawake, kwa pombe, mihadarati, self isolation, or even the worst is committing suicide ama kujitoa uhai. Ukiongea Nimrod, umetoa zile hisia. Emotional deterioration will not come from drinking. Emotional deterioration healing will not come from drinking. Wewe kubugia pombe haitakupea ile amani, but wewe kuiongea itakupa amani. It's because it's emotional, not drinking wise. Unaona? Ita kwamba ile pombe ikienda kule chini, itaenda ioshe zile mawazo, ioshe kabisa, ifagie, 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 itoe uchafu. Ni wewe kuongea. Lakini si kuongea na kila mtu. Kuna mtu mmoja ambaye ukienda kwake unaongea. Mimi niko na rafiki yangu mmoja anaitwa Sanya Felix, the brothers. Mimi nikiwa na issue naongeanga na wao. Pia kuna mchungaji wangu. Yeah, naongeanga naye. Nimekuja kujua, and this is what women have taught me, and even the late, yeah, ya kwamba ukiongea umesuluhisha jambo, lakini si kwa hasira, umesuluhisha jambo 90%. And this is what the men we are doing wrong, because we are sugarcoating issues. We want to be, tunataka kuwekwa kama watoto. We want to be pampered, you know. We want to be told, oh, it's okay not to be, it's okay not to be okay, yes, but it's not okay for you as a man to keep quiet and die silently. Unanipata? But being pampered and be, oh, wanawake wametushinda, nchi za nje zimekuja na hii. It is high time you say, I'm wrong, embrace it, look for the elders, look for the teachers, look for the people that you see are good and people who do not have self-interest in you, and they'll guide you to be the best man.
Asante Hamisi. Mwalimu, tunaishi katika ulimwengu wa sasa ambapo mtagusano lazima uwepo kati ya mataifa ya bara Afrika, mataifa ya ughaibuni, yani ulimwengu mzima. Vipi vijana ama wavulana waweze kutumia mbinu za aina gani kuweza kukabiliana na tabia ama desturi ambazo pengine hazitawapendeza na pengine katika siku zijazo watajutia, aidha kupitia mitandao au aidha kupitia kuiga mifano? Tueleze hilo haswa na desturi ambazo mnatumia kuweza kuwahimiza vijana ambao wako skuli kujitenga na masuala mengine ambayo watakuja kujutia siku za usoni.
Ni vizuri wakati tunalea na tunalea katika ulimwengu wote tunaona, na hakuna wakati tutakuwa na ushirikiano na dunia zingine. Lakini kama umelea kijana ambaye amejisimamia, hata ikuje mvua, ikuje jua, atasimama kindete. Kwa hivyo mimi naonelea mambo mawili. Moja, lazima tuwe role models, na hizo ndizo zinakosa katika katikati ya wazazi wetu, katikati ya jamii, hata kama ziko, they are far apart. Wewe kama mzazi, are you a role model to your child? Kwa sababu kama wewe ni mama na umevaa ile miniskirt, utaweza kuambia mtoto wako kuvaa miniskirt ni vibaya namna gani? Baba, wewe umekuja umebwagia, umekuja saa 8 ya usiku, ukipiga kelele, lazima uokotwe kutoka kwa geti kwa sababu umeanguka hapo kwa geti. Kesho utaambia kijana wako pombe ni mbaya namna gani? Wewe ndio unauzia watu wengine, hata watoto wa wengine mihadarati. Bas mtoto wako akivuta itakuwa, lazima tuwe, how many role models do we have? Are we role models katika maisha yetu? Kwa hivyo jambo kulingana na mimi ni lazima kijamii zote, wanawake wanaume, tuwe role model ya kuigwa na watoto wetu. Pili, lazima tuwe watu wa kumotivate our children. Our children wanaishi ulimwengu ambao hawaoni mtu wa kuwainua. Kama yule mwanamume hata kama amekosa mara 5 na amefanya kakitu kamoja kazuri, aambiwe, apigiwe makofi, aambiwe amefanya vyema. Kesho atarudia hiyo ambayo ameona, ameambiwa ametenda vyema. Na utaona badala ya mambo 4 sasa itakuwa mambo mawili. Lakini shida tuko nayo saa zingine ni sisi wazazi tunataka ku micromanage. Mama, unataka kulea huyo kijana wako wa kiume kama dadake. Haitawezekana. Kuna mambo ambayo ni ya kiume, kuna mambo ya kike. Kwa hivyo let's motivate. Sasa ile baba ati mtoto amekuwa nambari 10, ati wakikuletea report form unamwangalia unamuuliza, na yule alikuwa namba 1, kwani alikuwa na vichwa mbili? Huyo mtoto kesho hata jaribu sana, kwa sababu anaona hata nijaribu baba does not appreciate. So ni vizuri zote tuwe na hiyo na huo nini, wakati wote tuwe na chance ya kuambia watoto wetu well done, keep it up, you can do better. Na wataona hata wakienda katika ulimwengu mwingine, if they appreciated, they will always be appreciated for doing good.
Asante.
Michael, kwa sababu muda wetu haunasi, wewe ndio utatufungia mdahalo wetu wa leo. Labda unaweza kutueleza ni wosia gani ambao ungetoa kwa wanaume wanaokutazama na wanaosikiza hii leo?
Okay, ile ningependa kusema hasa wakati huu ambayo yani nchi yetu Kenya inakabiliwa na mambo tofauti tofauti ya kiuchumi na kuna pressure nyingi sana hasa kwa jamii na expectations ya watoto wake zetu ni nyingi, kwa sababu kama mwanaume wakati mwingine unakuja kupata watu wanatarajia kuona mambo mengi yale utafanya ili kuendeleza maisha ya jamii na pia nchi yako ionekane kuna mwelekeo ama step fulani imechukua. Hasa kwa sasa hivi utakuja kupata kuna a lot of yani problems za mental health, na ni vizuri sisi kama Wakenya tuwe tunaweza ku identify ni wakati upi nahitaji kwenda kupata usaidizi, kwa sababu mental health ukikabiliana nayo hauwezi kukabiliana nayo kibinafsi, kwa sababu hiyo ni problem ambayo inaweza leta madhara na maafa katika community. So ile ningependa kuwaelezea watu ni ya kuwa hata kukiwa na pressures katika life, lazima tu identify njia ambazo tunaweza cope Na life situations currently ambazo zina face, yani sio wewe tu peke yako. Unajua wakati mwingine ukiwa na problem kama mwanaume unajiona ni wewe tu peke yako uko na problem, na hiyo huwa sio kawaida, kwa sababu kila mtu anapitia mambo yake, shida zake tofauti tofauti. Kwa hivyo kama kuna shida, tafuta mwenzako, tafuta njia ambayo unaweza isuluhisha ile shida, apart from ati kwenda kuchukua kamba ati unajiwai, ama unaanza kunywa pombe kwa sababu ati uko na problems, ama unaanza ugomvi nyumbani na watoto na kuleta yani shida nyingi sana. Tunaona wazee wanaua watoto, bibi zao, kisha wanajitia wenyewe kitanzi. Na ni vizuri kujua pia kuna shirika ambazo ni sizo za kijamii na pia za kiserikali ambazo huwa zinasaidia mtu awe mwanamme awe mwanamke, akiwa na shida aweze elekezwa kule na akafanya nini, akapata usaidizi. Kwa hivyo Daniel alikuwa anasemaje? Tukae ngumu.
Hamisi, kauli yako ya mwisho.
Mi kauli yangu ya mwisho ni ya kwamba vyote vyawezekana. Usije ukajikaza ukadhani ya kwamba wewe uko peke yako. Mi wakati naona niko na shida kubwa sometimes huwanga naenda pale Kenyatta nasimama emergency door. Na refresh. Yangu ni kubwa ama ya huyu ndio kubwa? Na nafikia watu. Swala kubwa ni ya kwamba tujikuze kiroho, that is looking for God, respect someone's choice of faith. Ukiwa na mke kaa chini, ongea naye. Hawa watu si wabaya, ni wazuri kabisa. The best gift that God ever gave us as men is a woman. So respect a woman, love a woman, be faithful to her. Yep. Kenda kulingana na ambavyo mfuko wako unafikia. Kama ni Gikomba sawa, kama ni pale kwingine sawa. Ya mwisho ni ya kwamba I feed street families. Thursdays 8 p.m. to 10 p.m. at Jeevanjee, Saturdays 8 a.m. to 10 a.m. pale Nation Center. Donate. But one thing is, reach out to someone that is unvulnerable, that is not able, not much, but where you can help. So far nimesaidia wanne kusoma, but sina, lakini nafikia watu. Mitandao imefanya watu wanalipa pesa kwa school account and they send the receipt to me. And one thing I'll tell you this, also mentally, in terms of mental health, do not go when you're deteriorated. Hata wakati upo mgonjwa, nenda ukafanyiwe check up jamani. Ongea na mtu, enda kwa psychiatrist, enda kwa counseling, njoo ongea. Unaona leo vipi nimekuwa hivi na hivi, ni wapi inaweza kuwa shida, so that we know the symptoms is detected early than when it's too late. Samaki mkunje angali mbichi. Hata your mental health ikunje kama bado haijakuwa mbaya.
Asante Bwana Hamisi. Ndio tumefikia kikomo, muda haunasi mwalimu.
Sekunde 30.
Ningeuliza wale wote ambao sisi zote tuendelee kuongea, tusinyamaze, kwa sababu mambo ndio iko namna hiyo. Kama kuna shida, kama hakuna shida, watu waendelee kuongea, watoto wetu wataelewa. Ningeuliza watu wote wajue sasa kuna ile shule kubwa inaitwa Merisho, wakuje hapo, tutasaidia vijana wao wawe
Atembee wawe vijana wa...
Watoto wa kiume.
wa kiume. Hiyo ndio home of the boy child.
Haya, asante sana.
Asante.
Na pia tujulie wazee hali.
Tujulie wazee hali.
Mimi nasema hivi tu, mambo mengine watu waache kwenye mtandao, na insist tu.
David, Michael na Victor.
Mambo mengine especially wavulana.
Watu waache kujianika. Kama umependa penda kivyako, usituhusishe.
Mambo mengine ni yako usituambie. Mimi unajua kuna siku nilifanya mapishi kidogo nikaweka kwenye mtandao. Nilikuwa naitwa paka nyumbani kwa watu nikapika.
Ulijitakia.
Anakoma.
Ulijianika mwenyewe.
Ndio maana nasema msifanye.
Mtazamaji, asante sana kwa kutazama Sema na Citizen na kwa kushiriki mdahalo wetu wa leo. Kufikia hapo hatuna la ziada. Mimi ni Mashirima Kapombe na kutakia mchana mwema.
Na mimi naitwa Nimrod Taabu, hadi wakati mwingine. Kwa heri.